So huyu bishop biashara yake ni nini? Haombi?
Bishop sasa yeye ni ku protect the castle. So anaenda huku anakuwa in, so you see there are two of them like this.
Mbona anaitwa askofu? Anaitwa bishop why?
Ameteuliwa, hakuchaguliwa na wananchi.
Even today.
God willing. I'm saying God willing.
Watu wanaweza kumuramura wewe na wakuumagarie, wakumuramure na wakuumagarie.
Lakini jameni, itakuwa ngumu kidogo kama mtu wako na njaa, umaskini, mtoto hajasoma vizuri, utajivunia kuwa Mkenya kwa njia gani?
Okay, wacha niseme nilikosea. Mimi nataka mgoogle tarehe 6 Disemba 2016.
Sema haiwezekani, ni mtu amekuwa kiongozi Kenya miaka 50.
Hajui kufanya hesabu 40 years.
Si mimi niko na PhD. Excuse me, madam. Your English is a bit.
They think that they can put a wedge between me and Kalonzo Musyoka. Let me tell the people of Kenya, the relationship between me and Kalonzo is not about leadership. It is not about politics. It's not about the presidency. It is family.
Go away. Go away or keep quiet. I hear.
Our friendship surpasses the presidency. So tungetaka kuambia mrelax, wale wanaandika wachana na hiyo watu. Kazi inaendelea. Tumeamkia National Security Council, tumepanga maneno ya Kenya. Jana nimefanya baraza la mawaziri, leo rais amekuja amepitisha ile maneno nimepitisha jana. Kesho mimi nitawakilisha yeye pande ya Nyahururu, kesho kutwa nimwakilishe Narok, yeye atakuwa kwa defense aelekee China, aniwachie nishikilie mpaka arudi.